Kuna PSG, ndio, kuna AC
Ziko mchanganyiko.
Eh.
Milan, kuna Liverpool, Taifa Stars na Azam pia zipo.
Taifa Stars.
Sasa mbona wengi
Sasa mbona unambana huyu?
Mzia Mheshimiwa Waziri, utamwangusha sasa.
Nimesema na pia hizi jezi hizi.
rafiki vipi tena?
Usimguse Mheshimiwa Waziri, usimguse, hawezi.
Hizi jezi hizi. Sawa.
Yaani mnanizuia kufanya kazi vizuri.
Jamani, nafasi kidogo kwa Mheshimiwa Waziri. Nafasi kidogo.
Mbona mmekuwa wengi sana? Kwa nini?
Hebu zile shoti hapo.
Bwana Saland, habari za leo?
Sam.
Nzuri.
Sam,
Kuna za Azam
Huyu ndio
naomba hizi za hapo hizo.
Sunderland ndio yupi?
Hizo ziko hizo mbili
huyu hapa wa
Ah,
Simba na Yanga hizo.
Taifa Stars na
ndio wewe. Okay. Bwana wewe unatambua hizi nembo?
Hebu zile tu hizo.
Wewe mwenye t-shirt zako.
Yeah, nazitambua kama counterfeit. Sababu sio mimi ndo nimeuza jezi chini.
Unatambuaje kama counterfeit? Lakini hizi nembo ni za kwako.
Ya, hizo nembo ni za Simba Sports Club.
Si wewe ndo wakala wao.
Ndio mimi ndo wakala.
Hazijao za Simba sasa bado ziko za kwako. Si ndio?
Ya, hizi nembo ni za kwangu.
Wewe si ndo brand owner?
Yes.
Kwa hiyo unazitambua ni za kwako.
Ndio.
Lakini hujaagiza wewe.
Sijaagiza mimi.
Mheshimiwa, kuna za Azam pia ziko katika eneo hili hapa, hatujazifikia.
Brand owner wa Azam yuko wapi?
Mimi hapa pia meneja masoko wa klabu ya
Ni wewe hapo. Wewe sijapata malalamiko yako.
Eh.
Nimekuja asubuhi, tulishaanza tangia jana.
Sijapata malalamiko yako. Mimi nafanya kazi kwa sheria. Sawa?
Inabidi aje rasmi.
Lazima uandike barua kwa DG kwamba na wewe unalalamika na za kwako zipo.
Mm.
Kwa sababu kila ukifanya huku sasa wewe unaweza ukawa mwizi.
Kwanza ilitokea Sunderland baada ya kuwa katika operation walitupigia simu. Wakatuambia bwana, katika operation jezi zenu pia zipo. Unaona? Ndio asubuhi tukawa tumefika hapa. Kwanza kuona kama hii kweli ni jezi yetu. Unaona, basi tuliporejea hapa tukaitambua kwamba ni jezi yetu.
Ni ya kwako. Hem, twende tuione.
Mm.
Ni kwako.
Sunderland za jezi za timu ya taifa pia nimeambiwa kwamba ndio
Zipo hapa, timu ya taifa zipo.
Zipo hizo.
ziko wapi? Sasa
Mchana moja wewe.
Sasa kuweni makini na hizi ambazo zinafunguliwa hapa chini.
Sasa hivi hapo.
Hizi hapa kwa sababu tutazihitaji moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kuweni makini nazo hizi, msizikanyage, msiondoke na hata moja, sawa?
Mhm. Mm.
Zote zibaki hapa. Maana nataka kila kitu. Mimi nahitaji kujua idadi ya moja mpaka ya mwisho.
Mm.
Roba la Taifa Stars ilikuwa wapi?
Mheshimiwa Waziri, kuna na za klabu ya Yanga hapa, sijajua.
Anakwenda kwa zote, si ndio maana huyu Azam ndugu yangu ameambia na za kwake zipo, ndo nikamwambia wewe sijapata barua yake.
Eh.
Za kwako za Yanga barua yako ninayo.
Mm.
Yes. Za Taifa Stars ziko dunia gani?
Sijui za Yanga hapo. Za Yanga zipo hapo. Hebu njia basi jamaa tupite hapo.
Kanyaga jamani, zinahitajika zote.
Wanatuangamisha. Alafu pia pato la serikali pia hizi zinauzwa kiholela zinasababisha pia mambo mengine yaweze kutokea pia.
Okay, umemaliza?
Hapa mheshimiwa, mimi nimemaliza.
Ushafika mwisho?
Hapa nimefika mwisho.
Kwa hiyo wewe umejitahidi kulinda brand yako.
Ya kabisa, kwa sababu ndio nasimamia idara.
Amejaribu kufanana fanana na wewe amegoma. In Sunderland yeye kauza kabisa. Sunderland yuko
Kabisa. So unaona hata hizi hapa, kwa mfano hizi hapa, unaona hii?
leo umeibiwa 100%.
Umeona hii hapa, unaona hii jezi hapa? Hii ni original club ya Azam FC.
Huyu ndio original.
Original. Unaona? Sasa hawa lakini mheshimiwa hawa wame advance. Leo unaweza sisi tumeleta jezi, wao sometimes wanaleta tracksuit, wanaleta short pants. Yani wame advance, yani kabla hujatoa wao tayari washaleta product nyingi sana. Sasa hizi zinazotoa effect kwa sababu unakuta wewe huja plan kutoa kitu, lakini unakuta sokoni wateja tayari. Lakini shida zaidi inakuja kwenye malalamiko.
Kazi njema.
Mtu akitumia jezi kuna shida anapopitia, bwana, mbona hii jezi inafumuka?
Aya. Sawa.
Tuna lawama zinakuja kwenye klabu ya Azam FC. Lakini pia tunapokwenda kufanya marketing mikoani, kwa mfano let's say tumeenda Mwanza, timu inaenda kucheza Mwanza, wale jamaa wanaenda Bukoba, wanasema idara ya masoko ya klabu ya Azam FC.
Kesi kwenye jeshi la polisi, basi ni kupeleka kesi zetu FCC.
Changamoto imekuwa kuwa na mwendelezo kule FCC, unafuatilia unafuatilia mpaka unafika muda unachoka kwa sababu hakuna kinachofanyika. Lakini sisi pia tunaamini kwamba
Kesi yako ya mwisho uliyopeleka ni ipi ukiacha hii?
haipo, ilipelekwa mwezi huu ni mwezi wa ngapi? Kesi ya mwisho iliyopelekwa ilikuwa nadhani mwezi wa 7 kama sikosei. Tulipeleka pale na mpaka sasa hivi malalamiko yetu yapo FCC kuhusu jezi
Ulipeleka FCC, ulipeleka polisi?
pote, kwa sababu
Nijibu swali langu, ulianzia wapi?
ndio ilianzia kituo cha polisi,
Basi ndio kosa lako lilipo. Na ndio maana niko hapa leo, nataka niwaelekeze nini cha kufanya.
kwa sababu polisi ndio walikamata mzigo. Sawa mheshimiwa waziri, sawa mheshimiwa.
Sababu kisha nivuruga mimi na polisi, mimi namwachia polisi.
Sawa mheshimiwa waziri, tutapokea maelekezo.
Kwa hiyo ndio maana niko hapa, nataka kukuambia nyinyi na nimefurahi mpo ili tukubaliane kipi cha kufanya unapogundua jambo hili.
Nashukuru. Sawa mheshimiwa.
Sababu mpaka sasa hivi mimi hizi za Azam mimi siwezi kuzishughulikia. Sababu sina malalamiko.
Sawa.
Naweza nikazibeba mimi nikasema ni feki, alafu yeye akanambia sio feki. Unaona mnakonipeleka?
Sawa sawa.
Bwana akishaniletea mimi, basi mimi nafanyaje?
Tunashughulikia.
Nalishughulikia. Ukinipeleka polisi, najua mna kesi yenu nyingine. Umeona hiyo ilivyo? Kwa mpaka polisi waje wamalize, alafu wakifika mwisho ndo wanarudisha huku, unasema FCC hawafanyi kazi.
Sawa mheshimiwa.
Umenipata babangu?
Sawa. Nimekupata mheshimiwa.
Ah, babu.
Sawa. Sasa tokeni huko jirani, mna sweat sana.
Ona na
Kuna maafisa kutoka TRA. Unasema kwa ajili ya
Sema neno la Sunderland tuwasikie hawa wakati
Ukiangalia nyuma huku wameandika mpaka majina. Sisi zetu za wachezaji huwa kabla hatujaziandiki, then zikija hapa ndo zinaandikwa. Lakini pia ukiangalia hata stretching zake, stretching za hizi, umeona hizi zinafubuka kwa muda mfupi tu. Laini sana, kitambaa ambacho ukifua na maji yoyote hiki, hii jezi inafubaa. Lakini pia ukiangalia hata huu ufumaji wake unauona ni umekuwa loko sana. Lakini hii jezi ikienda sehemu yote, ukiweka muda mrefu umeianika, ukifua tunakuanika ikakaa tu muda mrefu inaanza kubadilika rangi. Lakini hata ukivuta hivi jezi, ukiwa unavuta hivi tu, ukiwa unavuta hivi, hii rangi inaweza kubadilika kuwa nyeupe. Kwa hiyo mzigo mwingine ni huu hapa. Huu hapa. Jezi. Mzigo mwingine ni huu hapa. Ona, mzigo mwingine ni huu hapa. Yaani wote huu mzigo. Na huu wote ulishaanza kwenda sokoni. Nadhani mliona mikoani. Mikoani jezi nyingi zimeanza kwenda, na hii awamu nyingine pia ilikuwa inakwenda. Hii inamaanisha kwamba jezi feki zilikuwa nyingi sana. Lakini tunashukuru leo kwa kushikana vilabu vyetu vingine vya Yanga na Simba na Yanga. Tangia jana mlizani mliona Ashimuibwe usiku tunapambana, lakini mpaka imefika asubuhi, umeona Alikamwe naye tulikuwa naye usiku, lakini mpaka leo tumeweza kukamilisha. Lakini waambie tu wa Tanzania waendelee kupenda kutumia vitu vyetu ambavyo vilikuwa sahihi.
Wasiwasi na mzigo ambao ni bandia wa jezi ambazo yeye ni mmiliki, jezi za Simba na za timu ya taifa tangu tarehe 21, na timu yetu tulipopata tu taarifa tukafika eneo hili na tukachukua hatua stahiki za kuzuia mzigo usitoke wala mwingine usiingie, ili tushughulike na hili ambalo liko ndani. Na tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na Bwana Sunderland yuko hapa, lakini tukiwa tunafanya kazi naye kuhusu hizo za kwake, tukapata malalamiko ya pili kutoka kwa ndugu zetu wa Yanga kupitia GSM kwamba na yeye za kwake ziko hapa, analalamika kuna hizo t-shirt zimeingia lakini hajui zimetoka wapi. Kwa hiyo tulipopata malalamiko hayo kwa njia ya simu, timu yetu iliendelea kujiridhisha. Na bahati nzuri kwa kuwa serikali yetu ni moja, tukaanza kufanya kazi kwa umoja wetu. Na umoja wetu mnafahamu yupo Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuhakikisha kila bidhaa inayoingia ndani ya taifa letu inafanyiwa tathmini Tunapata kiwango cha kodi ambacho kinatakiwa kulipwa. Ikishalipwa sasa, ikiingia duniani, sisi tunaipokea kujiridhisha sasa, na hasa baada ya kuwa tumepata malalamiko ya hawa brand owners kwamba wanashaka na huu mzigo ulioko hapa. Sisi tumeendelea kuifanyia kazi, na tulipotaka kuchukua hatua, tulichukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzuia kama nilivyosema, ili kusiwa na watu wanaoingia na kutoka bila kuwa wana kibali maalumu na eneo hili, ili mzigo huu usije ukafika kule sokoni na ukawaumiza au wafanyabiashara, kwa sababu sisi tuna dhamana ya kuwalinda wafanyabiashara, lakini kuwalinda walaji, wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira ambayo ni ya haki. Hilo ni jukumu tulilonalo Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakati tunaendelea kufanya hivyo, tukakaa na wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wao hawajamaliza kazi yao ya kuhakikisha mwenye mzigo huu analipa kodi yake stahiki anayotakiwa kuilipa. Na wao wanaendelea, wameshajiridhisha na kiwango cha t-shirt kilichopo hapa, kiwango cha jezi kilichopo hapa, wao wanaendelea na mchakato wao huo. Kwa hiyo hadi hapa tunapoongea, mzigo huu bado uko chini ya miliki ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Watakapokuwa wamemaliza Mamlaka ya Mapato Tanzania kufanya kazi yao na mwenye mzigo akajitokeza akalipa kodi yake, wao sasa watatukabidhi sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Tume yetu ya Ushindani, kwa sababu sisi ndio tumepokea malalamiko kutoka kwa wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Na sasa mmesikia wote nilipofika hapa, kumbe na zipo hata za Azam. Sasa nawataka Azam nao waandike barua rasmi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani, kwamba na wao wana malalamiko, wana wasiwasi na uwepo wa jezi bandia kwenye eneo hili za timu yao. Tunawataka wafanye hivyo ili na sisi tuwe na evidence. Maana tunaweza tukafanya kazi sisi tukasema, sisi hatuwezi kusema hii ni feki au sio feki, ni mpaka mwenyewe brand owner aseme hii, kama mlivyosikia mwanzo na wauliza maswali, hii unaitambua? Ndugu yangu Sunderland anatambua kila kitu inafanana 100%. Kwa hiyo na yeye nina mashaka naye, lazima naye tutaongea naye sawa sawa. Lakini nimemfurahia ndugu yangu wa Azam, ya amesema inafanana, sio 100%. Sasa mpaka mtu atoe kitu chako 100%, shaka ipo pia ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, tunasubiri Mamlaka ya Mapato wamalizane. Kama mwenye mzigo atajitokeza alipe kodi. Akishalipa kodi yake, sisi tunauchukua mzigo na tunaendelea sasa na shitaka lile la bidhaa bandia. Tunaendelea nalo ili tuhakikishe tunaendelea kuwalinda wafanyabiashara wetu, lakini na walaji. Mmeona hizi za Azam tulizoonyeshwa hapa. Kwanza hazifiki kile kiwango ambacho kinatakiwa, haifanani kwa 100% na ile jezi ya Azam ambayo tunaijua. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Na kule kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu limetokea hili lililotokea, yawezekana mwenye mzigo pia akapotea, mnafahamu hilo. Akishapotea, Mamlaka ya Mapato wana muda wao maalum wa kufanyia kazi. Wakishamaliza kufanyia kazi, Mamlaka ya Mapato amejitokeza hajajitokeza, watatukabidhi sisi sasa kupitia Tume ya Ushindani, ili sisi tuendelee naye pamoja na wenye brandi zao. Hapa tunao watu wa Simba, Taifa Stars, Yanga pamoja na Azam. Na wao hawa tunashughulika nao, maana wao ndio watatusaidia tunapoendelea sasa na kazi yetu kujiridhisha. Wakisema ni za kwao wanazitambua, sisi tutawaachia waendelee nazo. Wakiendelea kuthibitisha sio za kwao, sasa sheria inachukua mkondo wake. Na kwa kuwa mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuwalea na kuwalinda wafanyabiashara ndani ya taifa letu, wawekezaji ndani ya taifa letu, tunawalinda kwa wivu mkubwa ili tukuze sekta yetu ya biashara. Sisi tunawahakikishia tutachukua hatua madhubuti Tunachohitaji ni ushirikiano tu wa ndugu zetu hawa Sunderland. Njia ya kwanza ni kuziharibu, na nitawaalika siku hiyo tunapozichoma moto, au mnasemaje?
Jambo jema. Jambo zuri.
Nitawaalika ili mkaone tunavyozichoma moto.
Imeisha hiyo. Limefika.
Zichomwe moto ili tuwalinde hawa ndugu zetu. Lakini mnafahamu nimesema atakuwa ameshalipa kodi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushachukua kodi yetu tayari. Hai tutamhakikishia tunamdhibiti huyu hatonyanyuka. Kwa sababu hatutaki awachezee wafanyabiashara halali ndani ya taifa letu. Na hii naomba nitoe siku 7, mkurugenzi huko hapa, siku 7 za kuhitimisha jambo hili, kwa sababu sisi hatufanyi kama mamlaka ya mapato wanafanya sampling. Sisi hatufanyi sampling. Sisi tunataka tujiridhishe moja moja ili tujue idadi halisi ya t-shirt zote na jezi zote ambazo ziko hapa, ili tushughulike nazo na tuhitimishe huu upuuzi unaofanywa na watu wasiotutakia mema wa Tanzania. Anawaumiza wenye brandi zao, anawaumiza wa Tanzania. Mmeona kwa pamoja hizi zilizoko hapa ndani, hata kile kiwango tu hakifiki. Na kwa hili pia naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa TBS naye aje ajiridhishe na kiwango standard ya hizi bidhaa zilizopo hapa. Kwa hiyo mtu ana makosa mengi tu, sio hilo la bandia tu, ana makosa mengi. TBS nao wajiridhishe na kiwango cha hizi t-shirt zilizoko hapa, hizi jezi zote zilizopo hapa, ili tuendelee kumlinda mfanyabiashara, lakini tumlinde na mlaji wa mwisho. Nahitaji kujua hilo kwa TBS, nao nawapa siku 7 waniambie kama walizikagua zilipokuwa zinaingia hapa nchini, hatua gani wamechukua kwa mtu huyu kama hazifiki kiwango kile ambacho kimeandikwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimefika hapa ili mtambue kwamba serikali tangu siku ya kwanza tulipopata tu taarifa tulikuwepo eneo hili, na nawaomba sana ndugu zetu wa Simba, ndugu zetu wa Yanga, ndugu zetu wa Azam, tuaminini serikali. Tuko kazini, tunahakikisha tunawalinda, sababu tumeamua tukue nanyi, mchangie kwenye uchumi wa taifa letu. Kuweni na amani na tuaminini, mzigo uko mikono salama, hakuna kitakachochezewa. Tutajua t-shirt ya kwanza mpaka ya mwisho, tutajua jezi ya kwanza mpaka ya mwisho iliyopo eneo hili, ili tuzifanyie kazi kwa 100% na hakuna atakayedhulumiwa kwenye jambo hili. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, tunaona katika sehemu mbalimbali, kwa mfano labda kwenye upande wa madawa, kwenye upande wa vyakula, hatuoni mmezingatia vizuri, hatuoni vikiingia vyakula feki. Labda kuna njia nzuri ambayo labda unaweza kawekwa kwa upande wa watu wa mpira, watu wa jezi, ukaguzi uweko, ukaguzi wa mapema pale ambapo utambuzi uwepo, jezi kabla hazijaingia ziwe zinatambuliwa kwamba hizi jezi feki zisifikie kwenye hatua hii. Hujaona labda haja hii, Mheshimiwa?
Haja hiyo ipo na tunafanya, lakini kwa sheria hii ya ushindani inampa nafasi yule brand owner yeye kulalamika kwamba hii hapo, naomba utofautishe vitu viwili. Kuna kitu cha viwango alafu kuna bandia, kwa sababu inaweza ikawa ni bandia lakini imekidhi kiwango, kwa hiyo nayo tunashughulika nayo, lakini inaweza ikawa haijakidhi kiwango na ni bandia, hiyo nayo tunashughulika nayo. Kwa hii ndio maana sheria inampa mamlaka pia mwenye mali yake kutoa taarifa kwamba hapa kuna jambo ninalihisi haliko sawa sawa. Na unaposema uchunguzi una vigezo vyake. Kwa hiyo naomba hilo utuachie tuendelee kushughulika nao moja baada ya mwingine. Siku ya mwisho tutakapokuwa tunazichoma wote, si nimesema tutaenda kuchoma wote? Mtamjua ni nani, kwa sababu na yeye anatakiwa awepo aone. Kwa hiyo mtamuona ni nani mwenye huu mzigo. Kwa hiyo msio na shaka.
Mheshimiwa, nikukumbusha wakati uko ndani unaongea na mwanasheria wa Yanga ulisema kwamba utatoa mwongozo namna ya kufuatilia haya masuala yanapojitokeza.
Wewe mwanafunzi mzuri sana. Hongera sana. Uko vizuri, uko vizuri.
Asante sana.
Yeah.
Ni kweli nilisema lile neno pale kwa sababu kumekuwa na changamoto, hata mzigo huu tu kumekuwa na changamoto kubwa kutoka kwa wafanyabiashara wetu hawa ambao wenye mali halisi. Anapopata tabu hiyo ya kibiashara, mtu wa kwanza kumkimbilia wala sio polisi, mtu wa kwanza kumkimbilia ni Tume ya Ushindani. Anamwambia nina mashaka na mzigo ule ni wa bandia, mimi siujui. Kwa sababu ukishakimbilia kule polisi, sasa sisi tutamwachia polisi aendelee. Lakini ukishakuja kwetu, sisi ndio wenye mamlaka wa kusema ni bandia au sio bandia. Polisi hana mamlaka ya kusema ni bandia au sio bandia. Sisi ukishakuja kwetu Tume ya Ushindani, tutawaita polisi ili sasa tuje pamoja. Kama kuna jambo la kijinai tutalitambua wote tukiwa hapa. Kwa hiyo ndio maana mnaona hapa kuna vurugu pia hata kwenye hili jambo. Sio kuna TAKUKURU, kuna polisi, kuna nani, eh? Lakini lingekuja moja kwa moja Tume ya Ushindani ingekuwa rahisi sana tu, na yawezekana tungeshamaliza hii kesi. Lakini sasa tayari vyombo vyote viko hapa vinaliangalia jambo hili. Ndio maana nikasema tuwe na subira. Na ndugu yangu mmoja, tena umenikumbusha vizuri. Ndugu yangu mmoja alikuwa anasema mimi niko hapa, mimi mlinzi wa Yanga. Hapa hamna mlinzi wa Yanga. Hapa kuna mizigo ya Azam, kuna mizigo ya Simba, kuna mizigo ya Yanga, kuna mizigo ya Taifa Stars. Hata jezi za Manchester United ziko hapa. Hapo mtakuwa mmeshajua waziri ni nani. Si ndio? Hata mzigo wa Manchester United uko hapa. Kwa hiyo ile ya Manchester United, mwenye Manchester United hajalalamika kwamba yeye anashaka na nini na huu mzigo wake hapa. Na maana mimi nimeenda mbali sasa, tunataka tujiridhishe hata standard ikoje, viwango vikoje. Umenielewa? Kupitia TBS. Kwa kama haifiki viwango vile, pia hata ambazo hazijalalamikiwa, mimi sitoruhusu ziende sokoni. Itabidi zote tukazichome moto kwa sababu zote hazifiki thamani halisi ya fedha ambayo Watanzania wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo ndo ambayo elimu nilitaka kuwapa hao ndugu zangu wote wenye brandi zote, isiwe hizi za michezo tu. Wote yani wenye bidhaa zenu zote hapa ndani ya taifa letu. Ukiwa na shaka na bidhaa yako kuna mtu anagushi, usiende polisi kwanza. Njoo Tume ya Ushindani ili sisi tuje pamoja na polisi na tukuhakikishie unapata haki yako ya jasho lako ya uwekezaji wako, uwe wa kiuzalishaji au wa kibiashara ndani ya taifa letu. Sisi tuko tayari kuwalinda ndugu zangu.
Mheshimiwa Waziri, mimi nina swali. Je, serikali ina mkakati wowote kuvisaidia vilabu kupambana na uharamia wa kuingiza jezi feki, jambo ambalo linaua uchumi wa vilabu hivi vyenyewe?
Unasema?
Nimeuliza serikali ina mkakati wowote wa kuvisaidia vilabu katika masuala kama haya?
Tuna mkakati wa kuwalinda wafanyabiashara wote vikiwemo vilabu. Ndio maana tunasema tunasimamia sheria yetu ya ushindani ili tuwe na ushindani wa haki sokoni. The fair ground kwa wote. Hakuna mtu atakayebebwa. Tutamlinda yule mwekezaji aliyekuja kuwekeza hapa nchini, azalishie bidhaa yake hapa nchini, iwe ni klabu au iwe ni bidhaa nyingine yoyote ile. Tutamlinda mfanyabiashara yule ambaye amesajili jina lake, hii nembo ni ya kwangu. Na hiyo pia ni muhimu sana Watanzania wakafahamu, sababu ili pia uweze kusema hii si bandia au ni bandia, ni lazima uwe umesajili lile jina lako au nembo yako, na tunakwenda kuisajili pale BRELA. Kwa hiyo usije tu ukasema na yenyewe hii ni ya kwangu. Kama hujasajili rafiki yangu, utatonga maji bure hivi hivi kwenye ndoo. Ukitonga maji kwenye ndoo, si unajua unaoga wewe mwenyewe kabla hujaamua. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kuanza kutoa elimu kwa wazalishaji wetu, kwa wafanyabiashara wetu, kwa pamoja waelewe jinsi gani ya kusema hiki ni cha kwangu na ninakilindaje. Lakini tunapomaliza kutoa elimu sasa, na wao wajue hatua zipi waanze kuzichukua. Ndio maana mtakumbuka nilisema tangu mwanzo, sheria inampa mamlaka mwenye brandi mwenyewe, mwenye alama yake ya bidhaa mwenyewe kusema jamani, pale nina shaka. Na sisi ofisi zetu ziko wazi masaa 24 siku zote 7 za wiki. Simu ya waziri wenu iko wazi masaa 24 siku 7 Za wiki kwamba pale Mheshimiwa Waziri tuna shida. Mkishafanya hivyo, mimi nitashughulika na wengine sasa ambao tunatakiwa kufanya nao kazi. Tumeelewana ndugu yangu? Asante sana.